Dar es Salaam imetulia, ni wananchi Young Africans Sports Club wakiwaalika Singida Big Stars wakiwa wanaingia uwanjani wakati huu. Ni clash ya kibabe kwelikweli, ni shughuli yote viwili. Singida ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu ikiwa ni msimu wao wa kwanza kushiriki NBC Premier League, lakini ukiangalia katika msimamo inathibitisha juu ya ubora wao. Kama haitoshi, na namna ambavyo Nasreddine Nabi ameanza leo hii katika tactical board, katika kikosi Faisal Salum Abdallah katika safu ya kiungo, huku Kibwana Shomari na ni Hans van der Pluijm kocha huyu wa Singida, namna ambavyo ameingia. Meddie Kagere akiongoza safu ya ushambuliaji, Rodrigo pia alkadhalika katika safu ya kiungo, lakini Bruno Gomez miongoni mwa nyota wa kuchungwa sana Meddie Kagere. Mwamuzi wakati ni Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam, lakini Shafihi Mohamed ndo line 1 kutoka Dar es Salaam, Credo Mbuya line 2 kutoka Mbeya. Haya, matumaini makubwa kwa Nasreddine Nabi kuhakikisha timu yake inaendelea kupata matokeo ya ushindi leo hii mfululizo. Fiston Mayele, Hans van der Pluijm ndiye kocha mkuu wa Singida Big Stars, kocha wa zamani wa Young Africans ya Singida Big Stars. Kipenga cha Ramadhan Kayoko kimeanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni clash of heavyweights, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. La kiungo cha ukabaji amepitisha mali ile Faisal Salum Feitoto, Fiston Mayele anababatiza mpira kwa BMA Kano. Yele Bernard Morrison amejaza ndani kule. Haya, Khalid Aucho anataka kupiga tena kama cross, imeshindikana, bado kwenye umiliki wao. Anageuka tena Faisal Salum Abdallah, Feitoto, Khalid Aucho anaijaza ndani huku kwenda kucheza mpira, anababatiza katika mkono, lakini tayari kibendera kilishakuwa juu. Jezima Loko Dukapel alikuwa katika eneo la kuotea wakati mpira unachongwa ule. Ndemla jaribu kusogea, Paul Godfrey Nyang'anya anafanyiwa madhambi, mwamuzi anasema wanufaike Singida Big Stars. Dhambi alikuwa amefanya setup katika paja ile, anataka kuupiga mpira wa pili wakati anatengeneza mazingira ya setup. Bakari Nondo Mwamnyeto akaingilia jaribio. Haya, Shafiki Batambuze, mpira unababatiza unakwenda nje. Namna ambavyo aliuchonga mpira ule, ameondoka na boli Abdul Majid Mangalo. Shafiki Batambuze, mwamuzi anasema madhambi ameyafanya Abdul Majid. Aliweka gadi na mkono wake na mkono wa kulia Mangala. Faisal Salum Abdallah endelea kusogea tena, Feitoto kanokamata mlinda lango, aiacha moja, Ndemla off target. Miongoni mwa nyota ambao wana uthubutu mkubwa wa kunyosha mashuti, alitengeneza setup akaona lango direction. Khalid Aucho apitisha mali katika nafasi, Moloko, kibendera kiko juu. Predator Fiston Mayele na yeye tayari alishalivamia lango. Fiston anacheza na Faisal Salum Abdallah katika nafasi, Bernard Morrison anaiweka ndani kule na kukamata mlinda lango Tambala. Anaendelea kusogea na mpira, Joyce kaupitisha mpira katika nafasi, Fiston Mayele, kibendera kipo juu. To Kalala Mayele. Hesabu ilikuwa nzuri ya Joyce Lomalisa. Alimwangalia Fiston, ilikuwa ni onside. Hakuwa katika eneo la kuotea Fiston. Beke Kaseke Deus yuko na mali bado, anaiacha kwa Meddie Kagere. Narejesha tena kama cross inajazwa ndani kule na kamata mlinda lango Abu Twalib Mshery. Aucho ametambaliza chini chini, imepokelewa Bernard Morrison, Faisal Salum Abdallah, Feitoto amezunguka na boli vizuri. Jazima Loko Dukapel aendelea kusogea tena, Maloko kama cross juu kuf anaweka katika nafasi ya Fiston Mayele. Ndio tuseme kwamba wananchi wameshindikana. National Vibration Day NVD alipoa katika mechi kama tano hivi za NBC Premier League. Wananchi walimisi kutetema na muda umefika wa wao kutetema. Wananchi hawa hapa wanatetema kwa nguvu mno, hakuna wa kuisimamisha Yanga. Na Fiston Mayele alisimamishwa hapa katikati, lakini anarejea tena katika big match dhidi ya wapinzani wenye profile kubwa, lakini anafanikiwa kuwatungua. Khomeini Abubakar ameangalia tu jaribio linavyoendelea. Fiston Mayele Predator Anaandika bao la uongozi kwa wananchi Young Africans. Mfungaji wa bao pekee la mchezo, na namna ambavyo cross ilichongwa, akaruka juu akajitwisha. Ni Ronaldo mtupu aliuonesha Fiston Kalala Mayele akiandika bao lake la 4 kwenye NBC Premier League. Wananchi walikuwa wamemisi kutetema kwa muda mrefu, ukijumlisha na mechi za kimataifa, manake mechi 7 bila kufunga. Leo hii anawatetemesha tena wananchi. Fiston Mayele Predator, mshambuliaji ambaye anaendeleza makali. Msimu uliopita mabao 10 plus, bado tulivyojoa mzuri. Meddie Kagere, Kagere Medi, jaribio lake linakwenda nje. Mnyarwanda mwenye asili ya Uganda alipitishiwa pale akazuia ya kwanza ile, lakini ya mpira ule ambao aliupiga, mpira ni mwingi ule, ameshindwa kuudhibiti. Wakati huo Hans van der Pluijm, uzoefu ni mkubwa sana. Khalid Aucho anatambaliza boli ile, imewekwa pasi ya kisigino, anataka kuingia ndani huko, lakini anakataliwa. Fiston Mayele misimu miwili iliyopita mfululizo alimaliza nafasi ya pili katika ufungaji akiwa DRC na akiwa Tanzania. What a pass kutoka kwa Bernard Morrison, akakutana nayo Fiston, lakini Abdul Majid Mangalo akaimarisha ulinzi katika eneo la hatari, kaambia uwezi kupita. Ndemla umepokelewa na Paul Godfrey Nyang'anya, takuipitisha mali na kataa Bakari Mwamnyeto. Joyce Lomalisa Mutambala. Hey. Wananchi wenyewe wanapiga kelele juu za kupongeza mpango ambao ameufanya Joyce Lomalisa. Khalid Aucho, Faisal Salum Abdallah kapitisha mali katika nafasi. Fiston! Ni Benzema mtupu. Fiston Kalala Mayele ni Benzema mtupu, anaandika msumali wa pili kwa wananchi, anaandika bao lake la 5 kwa wananchi. Predator anamnyanyua rais wa wananchi Young Africans na kumfanya apige makofi. Mpango ambao ulitengenezwa na wenyewe wananchi. Khalid Aucho kwa Faisal Salum Abdallah, Feitoto, what a pass! Ikamkuta Predator Fiston Kalala Mayele, akauliza hawa Singida mbona anacheza mpira wa half tatu tu, mbona hawatishi? Si mlisema big profiles, uko wapi wasifu wao? Mbona ananyanyaswa kiasi hiki? Tena ananyanyaswa na Predator Fiston Kalala Mayele. What a goal, what a finish! Haya, Jazimo Loko Tukapel aendelea kusogea tena, anakataliwa baada ya maamuzi ya mwamuzi Ramadhan Kayoko ambaye ameamua kwamba ni madhambi wameyafanya, ni madhambi wameyafanya Singida Big Stars. Ilikuwa ni Yannick Bangala, Faisal Salum Abdallah, what a pass, Zanzibar finest. Hey. Na Jazimo Loko tu Kapela kaipitisha kwa Lomalisa Mutambala. Wakati huo Deus Kaseke wanacheza mpira mkubwa mno. Faisal Salum kaipitisha tena katika nafasi ile Fiston jaza ndani huko anakamata Khomeini Abubakar, naye amecheza Simba lakini ni ya kwao Uganda, na ndio tukio ambalo limefanya apate maumivu Fiston Mayele. Anaondoka sasa. Ndemla akapitisha mali katika nafasi MK14 Meddie Kagere, Kagere Medi anakamata mlinda lango Abu Talib Msheri. Diarra, no problem. Meddie Kagere na mguu wake wa kushoto ule akaujaza mpira, lakini akakamata mlinda lango Abu Twalib. Meddie Kagere mfuko na Singida Big Stars. Ndemla amejaza ndani kule, inachezwa kwa kichwa na BMS Karno, anakamata mlinda lango Abu Twalib Msheri. Chanja mpira mrefu kumtafuta Maloko Jezi Dukapel na Tayari katika himaya yake. Jezi Moloko anabadilisha tena kwa Kibwana Shomari. Kibwana naingia ndani kwa Kibwana Shomari, anaweka cross ndani, ameshindwa kupata vizuri Fisto. Wamerejesha tena umiliki wananchi. Yannick Bangala. Wananchi wanacheza kwa swaga sana, na huo ndo uhalisia. Anapitishwa tena Dickson Job katika nafasi. Dickson amekamata Khomeini Abubakar kwanza, ya pili anaangalia nani anapita katika space, kaweka mali ile, anaondosha tena Yannick Bangala. Khalid Aucho anaambiwa amefanya madhambi mbele ya Said Hamis Ndemla. Ilikuwa ni Hamis Ndemla alikuwa wa kwanza mbele zaidi kwenye udhibiti wa mpira, lakini mara 7 kwa Yanga, mara 9 kwa Singida. Said Ndemla anapiga na batiza mrefu ule. Bernard Morrison. Morrison Bernard kaupitisha mpira, anakataliwa na Abdul Majid Mangalo. Ni Fiston Mayele. Fiston anaigawa mali, inawekwa nyuma, Khalid Aucho unaobatiza kwa BMA. Anachagua kufanya clearance ya kuondosha mpira na kwenda nje moja kwa moja Shafiki Batambu. Haya, Moloko kaipitisha tena kwa Fiston. Fiston anakataa. Khomeini Abubakar. Bado mpira upo kwenye eneo la kuchezwa. Anaendelea kusogea na mpira Said Hamis Ndemla. Kaseke kaipitisha tena kwa Ndemla. Ndemla anaweka cross ndani kule MK14. Hata hivyo anaambiwa tayari alishaotea. Mpira haukulenga lango na alikuwa ameotea pia. Ilijazwa ndani huku kichwa cha kubembeleza. Apiga na Ramadhan Kayoko anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa wananchi anawafahamu vizuri sana. Kipenga cha mwamuzi Ramadhan Kayoko kimeanzisha safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ni NBC Premier League. Yanga wako mbele ya mabao mawili, Singida Big Stars hawajapata kitu. Ni dakika ya 46 ya mchezo ambayo wananchi Young Africans wakiongozwa na Ali Kamwe walikubaliana kwamba watapiga makofi kwa kocha wao na benchi la ufundi kwa ujumla pamoja na wachezaji baada ya kutimiza unbeaten 46. Mchezo huu wakitafuta unbeaten ya 47. Mambo yako vizuri mpaka sasa. Mara ya mwisho wananchi Young Africans wanapoteza ilikuwa ni April 25 mwaka 2021 walipopoteza dhidi ya Azam FC katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa bao 1-0, bao la Prince Dube. Fiston Mayele na BMA Karno. Imepita hiyo, ameanza tena Jezi Moloko Ducapel. Fiston anapitisha tena kwa Kibwana Shomari, chuma ya tatu. Wananchi hawapoi, anawaambia sasa tunaweza kulala, sasa tunaweza kulala, shughuli imeisha. Tafsiri ya Kibwana Shomari, Toto Tundu Kibwana. Ni vijana wadogo wanafanya shughuli za kikubwa. Wananchi Yanga wanatakata Benjamin Mkapa. Wananchi wapo kwenye raha, wananchi wanahitaji ulinzi. Jezi Ducapel Moloko akaipeleka mali, imetoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatumiwa Morogoro, Tanzania. What a goal! Angalia namna ambavyo alidhibiti mpira, nyuma yake ni Deus Kaseke. Deus Kaseke alichokifanya ni kuangalia tu ile namba 15 ya Kibwana Shomari, lakini Kibwana akaweka mpira kwenye net. Wanatakata wananchi. Mchezo ambao ulitarajiwa ungekuwa na ushindani wa hali ya juu sana, lakini wananchi wameuchukua na kunyanyasa. Wanaonyanyasa Singida Big Stars kwenye umiliki wa wananchi tena. Khalid Aucho. Aucho Khalid kaipitisha tena kwa Fiston Mayele. Yannick Bangala amenyosha Fiston Mayele katika nafasi, Fei Toto imekataliwa na Khomeini Abubakar, nyota wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba. Aliucheza mpira Abdul Majid Mangalo ambaye amekuwa akifanya jitihada nyingi, lakini tayari chuma tatu. Bernard Morrison ameanza kona fupi kwa Khalid Aucho. Morrison again. Bernard Morrison anajaza ndani huku. Bakari Mwamnyeto anarejesha tena, lakini anaambiwa tayari alishotea.
Imetambalizwa mali moja kwa moja kwa Lomalisa Jezi, anasogea Joyce Lomalisa, anatoka nje, Fisto hattrick! We Batman Fiston Kalala Mayele bado anaendelea kutetema kwa mara nyingine tena, na hii ni mara ya tatu sasa, mpaka wananchi wenyewe watachoka. Raha ziko upande wao. National Vibration Day inaendelea, siku ya kitaifa ya kutetema. Khomeini Abubakar na Mangalo Abdul Majid wanaulizana pale, hiki kinachoendelea ni nini? Mbona tulikubaliana mambo hayatakuwa hivi? Ilipigwa pasi ya pembeni sideway, ikamkuta Joyce Lomalisa Mutambala, imetoka Kinshasa ikaenda Kinshasa, mpira ukajia katika wavu. Wote nyota ya zamani wa AS Vita Club, mali imejaa katika net, wananchi wanatakata chuma 4 Singida Big Stars. Khomeini Abubakar ameruka lakini hajapata majibu ya hiki ambacho kinaendelea. Wananchi wananyanyasa wananchi katika ubora wa hali ya juu. Simply wananchi wameshindikana kwenye mpango wa kutetema ambao walionyesha Fiston Mayele na Jezi Moloko Ducapel kwenye kiwango. Endelea kusogea na mpira Dickson. Boma dhambi amefanyika. Mose ameangalia vizuri katika kadi yake kama anajirudia ama la. Ilikuwa ni Meddie Kagere na alikuwa anasogea mbele ni Dickson Job. Sideway pass Dario Federico. Amepoteza mpira Dario. Mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Dario Federico kutoka kwa Jezi Moloko Ducapel na anaonyesha kadi ya njano Jezi ya madhambi dhidi ya Dario Federico. Wameshaianza haraka haraka, mpira wa adhabu unagongwa kwa kichwa katika nafasi, unagonga nguzo, inarejea tena ndani. Ni kama hawana bahati hivi. Bruno Gomez amechukua tena upande wa pili, Dario Federico ameweka majaro ya Kibrazil inakataliwa. Ameokoa na hili. Ilijazwa ndani kule, kachezwa kwa kichwa na BMA Karno. Na Bernard Morrison anakwenda bench cha pale Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huyu ambaye amemshika kwa maana yani Kimangala pia amecheza AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tambuze Shafik Khomeini Abubakar Jian Paul Godfrey anaendelea kusogea na mpira. Paul Godfrey kapitisha mali katika nafasi, Nicolas Jean naweka ndani, Kagere wanataka kuwalipa ama ni nini? Bao la pili kwa Kagere msimu huu. MK14 anaendelea kuziba jicho lake moja. Aliwahi kuwafunga akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, anawafunga akiwa na Singida Big Stars. Mpango mzuri ambao umetengenezwa. Paul Godfrey Boxer alipitisha mali katika half space. Nicolas Jean nyota wa zamani wa Simba, Meddie Kagere nyota wa zamani wa Simba, wanaharibu clean sheet kwa upande wa wananchi. Deus Kaseke kwa Saidi Khamis Ndemla bin Juma, Ndemla off target kwa sababu za kiufundi, kwa namna ambavyo amesema Feitoto, tu vitu hivyo ambavyo amekuwa akivionyesha uwanjani. Farid Mussa naye anatambulishwa mchezoni. Faisal Salum Abdallah Feitoto, Shafik Batambuze kenda kumsaidia. Mpira kwa Farid Mussa, Malik Farid, Salum Abubakar Showboy, draft ile imegongwa pembeni kule, cross inajazwa ndani huko anaokamata Khomeini Abubakar wana Farid Mussa Malik Faridi Faridi Musa Malik kaupitisha mpira katika half space. Clement Mzize anaambiwa tayari ameshaotea, amemwona Clement Mzize. Farid Mussa Malik alipitisha mpira ule, Clement Mzize akakamatwa katika eneo la kuotea. Ageuka tena Medi Peuda Cruz amepitisha tena kwa Meddie Kagere. MK14 Meddie Kagere amepitisha tena katika nafasi Peu, wala hajasumbuka wala kupiga, hajasumbuka hata kupiga. Wakati huo Cedric Kaze ameghadhibika kwelikweli, ameona kuna uzembe umefanyika, akanyanyuka kukemea kama anakemea pepo hivi. Ilipitishwa mali akiwa katika eneo la kuotea. Peu da Cruz Spiderman. Kwa nini Spiderman? Staili yake ya ushangiliaji. Kapita Clement Mzize katika line, Clement Mzize, Clement kerejesha upande wa pili, ni kona. Clement Mzize bila shaka anaonekana kuwa na kitu kikubwa sana. Abdul Majid Mangala alirejea uwanjani kwenda kumkatalia mpango Clement Mzize. Tena pasi ile kwa Lomalisa Jezi Joyce, anyosha mpira Kisinda Tuisila amekamata mlinda lango lile tena Clement Mzize, Clement Mzize anaweka katika nafasi Tuisila, inakataliwa na Khomeini Abubakar, na anaonesha hali ya kupata maumivu Clement Mzize ya kuleta uchoyo. Alitambaliza tu pasi ile Tuisila Kisinda akataka kupasia net, lakini mlinda lango akakataa, maana alikuwa na mchango mkubwa kumfanya acheze. Leo hii wanakutana hapa MK14 katika nafasi ni MK14 Meddie Kagere, namna ambavyo alikutana nayo, namna ambavyo alitega mtego, lakini mambo yakaenda tofauti. Rodrigo yuko nje, Lomalisa neka mali kwa Clement Mzize, Mzize Clement Mzize anakataliwa na Abubakar Khomein. Kibwana Shomari, na mwamuzi anazimaliza dakika zote 90 za mchezo. Kwa dakika zote 90 ni wananchi Yanga kwenye full time ndio ambao wameshinda mabao 4. Singida Big Stars wamepata bao moja mpaka kwenye full time.